Kata umeisha, ustakiwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiwa na tatizo la shingo feni, kila siku linakuwa tu, kila siku linakuwa tu, kila siku linakuwa tu, kila siku linakuwa, unapeleka mengine. Mungu nisamehe katika maneno, katika mawazo, katika matendo. Lakini wao wanakuambia tendo lenyewe ndio hili. Peleka mbele za Bwana, sema mimi ni shingo feni, bado sinaona mbali. Sema, useme unaenda tu. Na hiyo mpaka kwa kina baba, hata kwa wamama washakugugumia. Haleluya. Toka hapa, yani mtu fulani namkubali kweli, namkubali kweli. Unajua ni mume wa mtu, unajua kwamba ana ndoa. Haleluya. Wewe unamkubali, hiyo ni tatizo mbele za Bwana. Unapoingia ukiona roho hiyo inakuwa kwa kasi, wewe unaendelea tu kusema, umeenda kanisa hili unasema, kanisa lile unasema, umeona mtu fulani unasema, huje roho hiyo inapanda, ipeleke mbele za Bwana. Mwambie Mungu, hii roho naona kabisa hii roho ni ya kigeni. Yaani sikuwa na taratibu hizi, lakini siku hizi nashangaa hizi taratibu zimeanza kunizoea. Ukiyasema yale utakuwa huru na utumishi wako huru.
Amen.
Haleluya. Na wokovu wako utakuwa nini? Huru. Sema tu nikila mananasi nazidisha ili yatengenezea alkoholi nipate kidogo steam. Sema tu, kwa sababu inawezekana kumwambia mchungaji waona hofu, kuliambia kanisa waona hofu, lakini ukigugumia mbele za Bwana, ukidundadunda mbele za Bwana, ukilialia mbele za Bwana, ukayasema yote, hata kama shetani akija kukushtaki kwamba wewe unasemaje umeokoka, na wakati wewe ulitamani kule, unasema kweli nilitamani, lakini nimeshalipeleka mbele za nani? Za Bwana. Haleluya. Mungu mwenyewe atajua nini cha kufanya. Kwani anayesamehe ni shetani? Sasa shetani inamhusu nini? Kama yeye sio zoezi lake, yeye kazi yake ni kutengeneza matatizo, kuyatatua hayawezi. Sasa kashalitengeneza, wewe lisogeze mbele za nani? Za Bwana, ili uwe na amani katika maisha yako, uwe na amani katika wokovu wako. Haleluya. Binti mmoja alikuwa ameokoka, akagombana na mwenzake. Huyo mwenzake, unajua unaweza kukaa na jirani ana mdomo. Haleluya. Mdomo tu pa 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 pa. Nakwambia kisigino kama kinarudi nyuma, kila siku mafumbo. Haleluya. Binti huyo akakaa ndani, akalia mbele za Bwana, Baba, Baba nisamehe, Baba mtazame huyu mtu. Haleluya. Siku hiyo baada ya maneno kuzidi yakamshinda. Amen. Tena siku akabadilisha na maombi, akasema sasa Mungu, leo natoka kumshughulikia mtu huyo, nipe nguvu, nikimshughulikia nimshughulikie kisawasawa. Alipigwa yule dada yule mwenye mdomo mdomo, nusu kufa. Haleluya. Nusu, maana kichapo alichopokea hata polisi wenyewe walishangaa, aliyekupiga ni bondia au ni mtu wa kawaida? Haleluya. Lakini anasema ili, unajua sisi wanadamu always, ndio maana tukaitwa wanadamu. Hata kama mimi ni mchungaji, kuna mazingira ukikutana nayo unajikuta motion yako inabadilika, unabadilika kabisa, unakuwa mtu mwingine. Yaani unatamani kama mtu mkamate umng'ate kwa dakika 5 hivi umtoe masikio, lakini inakuwa ni kwa sababu tu ya kwamba wakati umebadilika, pengine mambo ni magumu, au pengine umekutana na changamoto. Lakini sasa linapotokea, je, linapotokea unatakiwa ukimbie kanisani? Linapotokea unatakiwa ukimbie watumishi? Au linapotokea linatokea kitu gani? Leo hii nilisikia mtu mmoja ni mshirika, alifanya jambo, alikuwa akiona mchungaji anakuja nyumbani kwake, yuko lazima aruke dirisha akimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku anakuja hapa, ama mchungaji, naomba tu Mungu anisamehe. Yule mchungaji fulani alipokuwa anakuja, naruka dirisha nakimbia, nikisikia sauti yake tu nakimbia, nikiona kuwa anakuja nakimbia, kwa sababu yako mambo ambayo